Football imeamua maamuzi magumu sana. Football imeamua maamuzi magumu sana. Bwana, Ufaransa anatupwa nje dhidi ya Spain, wanakumbatia chuma mbili dhidi ya vijana wa De La Fuente. Bwana Lamine Yamal ni moto mwingine dogo, amesumbua sana leo, ametia sana fujo mpaka amesababisha penati kwenye kipindi cha kwanza, penati ambayo anakuja kufunga Mikel Oyarzabal, lakini setup ya goli la pili anakuja kufunga Pedro Porro. Bwana, leo Spain, timu ambayo ilikuwa inasifika kuwa na safu bora sana ya ushambuliaji, lakini Ufaransa pia nayo ilikuwa ni timu ambayo watu wanaisifia sana kwenye upande wa kushambulia wakiwa na Dembele, Doue, Mbappe, Olise, lakini leo hawajafua dafu mbele ya vijana wa Spain. Vijana wa Spain wameonyesha makali yao. Vijana wa Spain ni wazee wa mikakati, yani wameonyesha mkakati mzuri wa football, hawajakimbia kimbia na pia hawajaruhusu vijana wa Ufaransa waweze kufanya mikimbio yao na kusababisha madhara. Leo hakuna Olise, leo hakuna Kylian Mbappe, hakuna Ousmane Dembele, lakini tukio la kustaajabisha ni tukio ambalo Ufaransa hawakupata shoot on target ndani ya dakika 80 mpaka dakika za jioni, yani dakika za nyongeza, huko ndo wamekuja kupata shoot on target mbili ambazo zilipigwa na Ousmane Dembele zote, lakini kipa amecheza moja na moja imeenda nje. Bwana, Spain sio wa kuwachukulia poa. Spain sio mzaa mzaa, na kwa tunavyoelekea Spain wana uwezo mkubwa wa kuchukua ili kombe. Ikiwa kesho atakayepita yoyote atakayekutana na Spain basi amekutana na ubaya. Bwana, leo ni furaha Spain oe.